Mwala hoye! Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja. Kwa sababu ya mvua, wacha mimi niseme nimefurahi sana kufika hapa. Bado niko na kazi mingi ya watu wa hapa Ukambani. Hapa niko na naibu wa rais, mpigeni makofi, anaitwa Profesa Kithure Kawaya. Sema kitu, alafu kwa sababu sasa mvua imetuletea maneno.
Your Excellency, nataka tu nikushukuru sana. Hii barabara imekuwa shida kubwa sana. Hata kwa sasa hivi watu wengi bado hawajaamini kwamba hii barabara inawekwa lami. Your Excellency, tumepata marais wengi ambao walikuja, wengine wakatu ignore, wengine wakafanya promises, but you are proved to be a true friend kwa hii constituency ya Mwala. Your Excellency, na sio hiyo peke yake, wewe umetujengea technical institution hapa ambayo sasa iko na wanafunzi 4,000. Nataka nikushukuru sana na nitakukaribisha tena na tena, ndio pia uje utuzindulie rasmi hiyo shule ambayo umetujengea. Your Excellency, again, hata ambao tuko saa hizi kuna mradi mkubwa sana wa maji ambao umetupatia wa 1.5 billion ambao uko chini hapa kwa hii barabara. Your Excellency, nitakuomba wakati mwingine turudi hivi karibuni, huyu mradi uko 60% to 70%, tuje hapa pia utuzindulie huo mradi rasmi. Your Excellency, mambo ni mengi sana ambayo umetufanyia hapa, ICT Center of Excellence, kuna Sports Academy, mambo ni mingi na stima pia umetuwezesha. Na sisi tunataka tukwambie Your Excellency, sisi tutaandamana na wewe moja kwa moja, vile umetufanyia hatutasahau, tutatembea na wewe. Your Excellency, ya mwisho nikushukuru sana. Mimi umenipatia nafasi tofauti tofauti katika bunge kule, ukanifanya chairman ambaye sasa ni emeritus wa stima, ukaniwezesha tukapata stima kwa masoko mingi sana hapa. Sasa umenipatia sehemu nyingine ambayo ni ya environment. Tumeanza, tuko na electric bikes hapa 200 kupitia kwa uwezo wako, na vile umeniambia tunawaletea hawa motorbike zingine electric 500, tutaweza kuwezesha vijana wetu na tutaendelea na kusonga mbele. Your Excellency, hapa kuna watu wa Wamunyu, watu wa Wamunyu na wa constituency hii ya Mwala iko na sub county mbili ambayo inapaswa kuwa, kwa sababu Your Excellency, we are the largest sub county in Machakos County. Na watu wa Yathui kule Wamunyu kule Ikalaasa wanaenda mbali sana kupata services. Hawa watu miaka nenda miaka rudi wamekuwa wanaomba wapewe sub county ndio services iweze kuwa karibu na wao. Na pia Your Excellency, kuna barabara ambayo umezindua juzi juzi kule Emali Ukia. Tunakuomba ile barabara ya Emali Ukia, na usione sisi kama tunakuwa ungrateful Your Excellency. Ni vile mapenzi ni mingi, ni vile hata mimi nilikula tear gas mingi kwa sababu yako. Na kuomba tu tukitoka pale, Your Excellency, ile barabara ya Emali Ukia hije, hiyo barabara inaenda mpaka Wamunyu. Watu wa Wamunyu wamesumbuka sana. Tukumbuke hatuna rais mwingine ambaye anaweza kutukumbuka ila ni wewe tu. Comrades power! Comrades power! Comrades power! Your Excellency, ya mwisho, kule institution yetu ya Mwala Technical tumekuwa tunatafuta land. Ile land ambayo iko hapa mimi nilinunua kwa pesa yangu ya mfuko, kwa sababu wewe uliniambia nikitafuta land utanijengea institution. It is the first growing institution in the entire region. Your Excellency, hiyo institution haina manyumba ya wanafunzi, na ningekuomba kwa sababu sasa tumepata mahali, na mimi mwenyewe hata niko na land pale, niko willing hata kuipeana bure. Utujengee affordable, utujengee housing units ya hawa vijana wetu waweze kukaa mahali pazuri. Basi ya mwisho, si tumesema tunashukuru watu. Rais wetu anatembea na sisi, na sisi tunatembea na yeye. Anatembea na sisi, na sisi tunatembea na yeye. Siku mliona juzi kuna watu walipita hapa wakiongea mambo ya cousins, mambo ya upumbavu, mambo hayana maana. Si mnajua juzi walikuwa katika serikali, na mnajua tulikuwa tunajuana na wao zaidi. Si mnajua mimi nilienda kuwaomba hata barabara, wakaniambia Kawaya, shares yako ni kidogo sana.
Wakaniambia shares ni kidogo sana. Basi kama wewe ulikuwa kwa serikali na wakati ulikuwa pale hakuna hata mama mboga ulisaidia, hakuna mtu ya bodaboda ulisaidia, hakuna hata choo ulitujengea hapa. Na wewe wakati umevurushwa kule kutoka bunge, unapita hapa kwa watu wa Mwala, hati unawaambia rais asikuje hapa, hati unaambia watu wa Mwala hati nyinyi ni cousins. Cousin namna gani ambaye unamkumbuka wakati umefukuzwa katika serikali? Tutasonga na William Ruto, tutasonga na yeye. Nataka nione ishara ya two term, ishara ya two term. Watu wa Mwala, si mnajua hapa ni bedroom ya William Samoei Ruto? Si mnajua hapa ndio bedroom ya William Samoei Ruto? Si mnajua hapa ndio headquarters ya two term? Si mnajua? Basi harambee, harambee! Mungu awabariki sana.
Yaani mumekalia mvua ngumu mpaka mvua imetoroka. Basi vile Kawaya amesema, hapa tuko na college, nilimwambia huyu muungwana tujenge TVET hapa, si ni kweli? Sasa wewe Kawaya, mimi nitakupatia 150 million tujenge. Wewe fuatana na mimi tujenge hostels ya watoto vijana wa hii Technical Training College yenu hapa. Mnanielewa? Mimi nataka hawa wanafunzi wapate mahali pazuri pa kuishi, ndio masomo itembee sawa sawa. Vile vile nimemwambia mheshimiwa wenu nampatia another 150 million ya kujenga soko mbili kubwa hapa Mwala. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo soko mimi nataka ianze mwezi ujao. Tuhakikishe ya kwamba wakati tunajenga zile soko tunajenga Kenya, hapa Machakos tumetoa pesa nyingi, shilingi bilioni 25 ya mambo ya housing, ya mambo ya market na mambo ya hostels. Na mimi nataka kila sehemu ya Ukambani tuhakikishe ya kwamba maendeleo ile inaendelea Kenya inaendelea hapa Ukambani. Wale watu wapumbavu wa mambo ya shares ya kusema ya kwamba ati nchi ya Kenya inaendeleshwa kwa mapendeleo ama kwa ubaguzi, mimi nataka niwaambie hiyo ni siasa duni, siasa ya watu wajinga na siasa ambayo haina nafasi katika taifa letu la Kenya. Watu wa Ukambani hoye! Mwala hoye! Si mnakubali tuungane jameni? Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Na mimi nimekuja hapa Machakos kuwaambia kwa serikali ya Kenya katika program ya affordable housing tumewapatia shilingi bilioni 24, tumewapatia pesa ya hostels, tumewapatia pesa ya market. Tuhakikishe ya kwamba wakati mambo ya maendeleo inaendelea Kenya, Mwala na Machakos na Ukambani iko katikati ya mambo hiyo ya maendeleo. Tunaelewana jameni? Mwala tunaelewana? Mimi nitarudi hapa mapema mwaka ujao kwa sababu ya project yenu ya maji. Hapa tuko na project kubwa ya maji ya shilingi bilioni 1.5, na nimeambia wizara wakamilishe hiyo mradi in the next 3 to 4 months, lazima iwe imekamilika, ndio wananchi wa hapa wapate maji, wananchi wa hapa wajivunie kwamba wao ni Wakenya. Wakati tunajenga barabara, tunawawekea stima, tunajenga hostels ya watoto wetu, tunajenga masoko, tunainua mambo ya uchumi ya sehemu hii, ndio Mwala, Machakos na Ukambani iende mbele. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnanielewa? Tuendelee namna hiyo? Mnasema tuendelee na kazi? Mimi nataka niwaambie mambo mawili ya mwisho. Mimi nawaambia jameni, tumesema ya kwamba kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Mimi nimeweka pesa nyingi kwa masomo ya watoto wa Kenya. Tumeajiri waalimu, sasa itafika waalimu 100,000 kufikia Januari. Tumetengeneza madarasa 23,000. Tumeweka funding model mpya ya kuhakikisha kwamba watoto wa TVET na watoto wa university wanapata pesa ya kutosha ya kuwasomesha, kwa sababu elimu ndio inaleta usawa kwa taifa la Kenya. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu.
Tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Watoto wenu, mimi nataka niombe kila mzazi, tusikute mtoto wewe umeenda kumchungisha ng'ombe ama mbuzi, watoto wa Kenya wakisoma. Nyinyi mnanielewa? Tunataka kila mtoto wa Kenya asome, kwa sababu kusoma ndio the greatest empowerment any community, society or nation can give to its generation. Tunaelewana jameni? Ya mwisho, mimi nawauliza watu wa Mwala, tumebadilisha mfumo wa afya. Ile mambo ya zamani, watu walikuwa wanafanya harambee, wengine wanauza ng'ombe, wengine wanauza shamba, ati kulipa gharama ya hospitali. Sasa tumesema gharama ya hospitali italipwa na serikali ya Kenya kupitia bima ya afya. Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo wewe mwananchi wa hapa Mwala, mwananchi wa Machakos, Wakenya wote, kila mtu kazi yako ni kujiandikisha kwa SHA. Ukishajiandikisha kwa SHA, ile mambo ingine ya matibabu niwachie, nitapangana na hawa watu ambao wanatusaidia mambo ya afya. Tumeelewana? Tuko pamoja jameni? Nyinyi mmejiandikisha kwa SHA ama bado mnangoja? Mmejiandikisha? Hebu nione wale wamejiandikisha kwa SHA. Ala, kumbe nyinyi mko chonjo kiasi hiyo. Mtu yeyote ambaye hajajiandikisha kwa SHA anatuletea hasara. Usipojiandikisha, hatutajua madaktari wangapi wanahitajika. Ndio tujue dawa kiasi gani inahitajika. Na ndio tujue pia equipment kiasi gani inahitajika. Tunaelewana? Na nimesema ya kwamba afya sio starehe ya matajiri na watu wako na pesa na watu wako na kazi. Afya ni haki ya kila Mkenya. Awe na pesa, asiwe na pesa. Awe na kazi, asiwe na kazi. Awe na mali, asiwe na mali. Wewe mwananchi wa kawaida hapa, mimi nataka nikuulize, ukikuwa mgonjwa, uko na homa, tumbo, mgongo, sijui malaria, sijui nini, we enda hospitalini. Bora umejiandikisha kwa SHA, enda hospitalini, pige foleni, onana na daktari, udungwe sindano ama upatiwe dawa, na utoke hapo uende nyumbani, mtu asikuulize pesa yoyote. Mnanielewa? Mnanielewa? Wacha nirudie, mimi naona kama hamkusikia. Nimesema wewe mwananchi hapa, ukienda hospitali, sawa sawa, utatibiwa na usilipe pesa yeyote. Mimi najua bado tuko na mahospitali wanauliza wananchi pesa, lakini lazima uwe umejiandikisha kwa SHA. Tunaelewana? Mtajiandikisha kwa SHA? Mtajiandikisha? Lakini kama hujajiandikisha, utaenda ulipishwe hospitali na makosa itakuwa ni yako. Tunaelewana? Na mimi nawaambia wale watu wa mahospitali, kila mwananchi mwenye amejiandikisha kwa SHA, tibuni hawa wananchi, tumeni bill kwetu kama serikali tutawalipa, kwa sababu ni haki ya kila Mkenya. Mwala hoye! Mumenisikia? Ukienda hospitali, mtu ajaribu kukuuliza na umejiandikisha kwa SHA, mtu akijaribu kukuuliza pesa, ita polisi. Mwambie ndio hawa watu wananiletea kisirani. Unanielewa? Na mtu akikuuliza nani alisema, mwambie rais wa Kenya, anaitwa William Ruto, alisema. Na mimi mwenyewe nilisikia akisema. Ama namna gani? Kama mtu ako na maswali, akuje aulize mimi. Awachane na mwananchi. Sijui kama tunaelewana jameni. Mwala hoye! Mwala hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tupange matibabu. Tupange mambo ya stima. Tujenge barabara. Watoto wetu wasome. Kenya isonge mbele. Tuwe na maji ya Mwala. Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni? Tuendelee na kazi, tuendelee na kazi. Mnasema tuendelee na kazi? Na wale watu wa ukabila, na wale watu wa fitina, na wale watu wa chuki, na wale watu hawana mpango, unasema wafanye nini? Waende wakiendanga? Sasa mi nataka nikuulize wewe mtu wa Mwala, si ndio? Si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si mnachagua MCA, mbunge, gavana, senator? Si mnachagua rais? Mimi nauliza nyinyi, wakati mnaenda kuchagua kiongozi, mnampima na sura ama na kazi? Mnampima na maneno ama na kazi? Mnampima na ukabila ama na kazi? Si kila mtu anapimwa na kazi yake? So mi nataka niwaambie hawa watu wanazungusha sisi na ukabila, Sijui shares, sijui chuki, sijui kisirani, sijui hasira. Watupatie nafasi kwanza tuendeleshe mambo ya maendeleo Mwala, Machakos na Kenya. Iko siku tutakuja tukutane na wao, ama namna gani? Si tunaelewana hivyo? Si mumesikia hawa jamaa wanazurura hapa? Nasikia walikuwa huko kwenu. Hata mtawaona watakuja hapa. Hawana maneno ya kusema, watasema mambo matatu. Watasema one term, Kasongo must go. Hiyo tu. Hakuna kitu ingine watasema, si watakuja hapa? They have no plan. Hawawezi kukuambia barabara itajengwa, hawawezi kukuambia mambo ya stima, hawawezi kusema watoto wetu watasoma namna gani, hawawezi kusema mambo ya matibabu itaendelea namna gani. Akili yao yote inaanza kwa ukabila, inapitia kwa chuki na matusi, inaishia hapo kwa kiburi na kupingana. Ati sasa wale jamaa wanapinga affordable housing, wanapinga markets, wanapinga hostels, wanapinga SHA, wanapinga funding model, wanapinga kila kitu. Sasa mi nataka nikuulize, wewe kazi yako ni upinga, na sio ati uko na mpango tofauti. You have no other plan. Kazi yako tu unapinga ile iko. Wewe huna mpango ingine, mpango ingine huna, sera, mpango, ajenda, maono, hata akili. Sasa mtu kama hiyo, ala, kumbe mnawajua hawa watu, mnawajua wale majamaa ya ukabila, wale wa chuki, wale wa kisirani, ati mpango, ati mpango na sera na ajenda na akili. Asalala, hawana hiyo mambo yote. Na mimi nataka niwaulize, kama wangekuwa na akili na sera na mpango na ajenda, si wangekuwa wanatuambia? Wangekuwa wamekwama kwa one term na Kasongo? Si wangekuwa na ajenda? Next time wakikuja hapa waambieni, nyinyi, tumesikia Kasongo, tumesikia one term, lakini semeni ajenda yenu ni gani? Sisi tunataka ajenda ya kupeleka Machakos na Mwala na Kenya mbele. Wacheni utapeli, wacheni na ukora. Unajua hawa watu wanatubeba ufala, wanaona ati kuna wajinga Kenya hii wanaweza kuwadanganya, ati wakuje waseme, "Hey, one term Kasongo must go," alafu waendelee na hiyo maneno. Tafuteni watu wajinga wa kwenda kusema hiyo maneno. Hawa Wakenya wako na akili, wanajua nani ako na mpango, nani ako na sera, nani ako na ajenda na nani anaweza kubadilisha Kenya. Mwala hoye! Mwala hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na ile mvua ilikuwa inatusumbua sisi imeenda wapi? Eh? Eh? Ilikuwa ya baraka ya kubariki maneno hapa. Haya, Bwana Deputy President, sema jambo. Mnajua huyo muungwana anaitwa Professor Kithure.
Kivandini hoye! Mbaitũ mwĩ aseo? Mwĩ aseo ĩngĩ? Andũ ma mũsyĩ mwĩ aseo? Mwĩ aseo ĩngĩ? Nĩmwona mũsumbĩ? Nũkie kũũ kwitũ, vaa kwitũ, vaa kwitũ Kivandini, Mwala, Masakũ. Mũsumbĩ ni fire, si fire? Ni fire, si fire? Mheshimiwa Rais, huyu Kawaya, mbunge wa hapa Mwala, kwa muda mrefu amesimama na serikali. Muda mrefu huyu Kawaya amesimama na serikali. Mimi naomba Rais, hiyo mambo yote Mheshimiwa Kawaya ameomba kwa niaba ya watu ya Mwala, kwa heshima ya huyu mbunge kusimama na serikali, umfanyie mambo yote. Jambo la pili, mumesikia Rais ametoa amri mbalimbali hapa. Amesema wale watu wanatengeneza ile maji ya 1.5 billion waharakishe, akuje afungue. Amesema soko ijengwe. Amesema hostels ijengwe. Hiyo mambo yote Rais ameshaamrisha. Na mnajua rais anashikilia taifa nzima. So nataka niwahakikishie ya kwamba kazi ya kufuatilia hiyo ndio iharakishwe haraka. Mimi kama mtu yake ya mkono, tukiwa na Kawaya, tukiwa na Mutua, tutaenda tufuatilie, ndio hiyo mambo yetu ya Mwala ifanyike haraka. Mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi?
Jambo la mwisho ni kwamba rais vile vile amesema ya kwamba kila mahali tukienda, barabara zetu hazitoshi, stima haitoshi, maji haitoshi. So tunaleta infrastructure fund na tunauliza wabunge wetu, hiyo mswada ya infrastructure fund ikifika bungeni, waiunge mkono, ndio tujenge barabara mpya, an additional 10,000 kilometers of roads in Kenya, so that we produce more energy, an additional 10,000 megawatts of energy, na tuongeze dams kubwa 50 ya kuongeza maji ya kilimo katika taifa letu la Kenya, katika Machakos na katika Mwala. Mimi niko na swali. Nĩmũkũlya-ĩ? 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 Ambai e. Ambai e. Ambai e. Mũsumbĩ nĩweka nesa? Nĩweka nesa? Sasa mimi nauliza, mũndũ akakwĩka nesa, ũmwĩka ata? Ũmwĩka ata? Ũmwĩka ata? Ũmwĩka ata? So mnasema rais aendelee? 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 Tamu ni ngapi? Tamu ni ngapi? Tamu ni ngapi? Tamu ni ngapi? Mbonia nzeveni, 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 nzeveni. Thank you, Mr. President.
Waziri wangu anaitwa Alfred Mutua, ni mtu ya hapa Mwala.
Nĩ mũseo mavinda onthe, andũ makwa mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ, mwĩ aseo ĩngĩ na ĩngĩ. Mheshimiwa Rais, asante, asante, asante. Ona mũtiie. Sawa, sawa. Nataka kukurudishia asante sana Mheshimiwa Rais. Umeangalia Kenya yote, Ukambani yote, ukamtoa waziri wako hapa Mwala. Nakupa asante kwa kunipa hiki kiti. Nakurudishia asante sana kwa niaba ya watu wa Mwala. Mvua imeanza na hii ni baraka. Unajua mtoto atazaliwa leo ama ambaye atapangwa leo, atasema ilikuwa siku ile William Ruto alikuja Mwala akanyeshewa. Itakumbukwa kihistoria kabisa siku hiyo. Mambo matatu. Jambo la kwanza ni kwamba sisi Wakamba sio watu wa opposition. Paul Ngei alituacha kwa serikali. Mulu Mutisya akatuacha kwa serikali. Ngai Muli akatuacha kwa serikali. General Mulinge akatuacha kwa serikali. Sasa sisi tuliingia opposition namna gani? Opposition hakuna kitu, si ndio? Nataka kuambia watu wa kwamba sisi tuko ndani na tutaendelea kuwa ndani ya serikali. Ti andũ ma weũnĩ, andũ ma weũnĩ mayĩkalaa kwanza. Hii mpango ya wachache kutupanga saa yote, hii strategy yao ya poverty, political poverty strategy, yĩtawa vomwe na vayetwa. Hiyo imepitwa na wakati. Sasa tunasema tunataka vololoe. Vololoe ndio tupate maendeleo. Mbaitũ nĩmũkũlya ĩ, lelũ wakwa wĩ ovo? Wavinya nĩwongelangie? Ndaongela. Na nĩ wake? Mheshimiwa Rais, nikimalizia, ile barabara imetajwa na Mheshimiwa Kawaya ya kutoka kule Ukia kuja Wamunyu inashikana na hii barabara tulijengea watu wetu hapa kutoka Makutano wa Mwala inaenda mpaka Garissa Road. Itafungua kutoka Loitoktok hadi Garissa. Kwa hivyo it is basically a trunk road. Kwa hivyo ni barabara ya maana kabisa. Nataka kumalizia kwa kusema hivi, andũ makwa, freedom is coming to Ukambani. The time for liberation is now. Tumedanganywa na sisi sio wajinga, tumedanganywa muda mrefu. Na sasa kĩndũ nĩmwĩtĩlye. Nyie nĩsĩ kwĩta ndivatawa. Ateo vai mũndũ wĩta senesa ta William Ruto. Ete tũmũnenga. Kwambo nĩ kwa mokala mũmũnenga. Tũmũnenga William Ruto, andũ makwa sawa. Mbele iko sawa. Asante.
Hapa wa kaunti anaitwa Bwana Kisila. Wewe Kisila, simama hapo.
Haya, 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 haya. Sema tutam. Wapi nduru? Mtukufu, Your Excellency, Your Excellency, mimi naitwa Brian Kisila. Mimi ndio MCA wa hapa. Mimi ni two term.
Na wewe utakuwa two term. Hapa wanaita Kameni ka chao. Na mimi nimechaguliwa na chama ile iko kwa serikali inaitwa Maendeleo. Good. Niko na waheshimiwa wako hapa, itawajulisha tu, inua mkono. Mheshimiwa Douglas ni MCA wa Masii, Maendeleo Chap Chap. Mheshimiwa Katiti ni wa UDA, ni wa Muthetheni, wale wengine naona wako mbali. Mheshimiwa Karo ako hapa, special elect. Niko na mambo matatu, Your Excellency. Ile yako tatu. Ya kwanza, Your Excellency, hapa Mwala tuko na warehouse kubwa sana, lakini ile affordable fertilizer yako hatupati kwa rahisi. Depot iko Kithimani na ile ingine Machakos, 40 kilometers away. Tunakuomba tafadhali utuletee depot ya fertilizer hapa Mwala. Ya pili, nataka kumalizia na mvua ndio hiyo, mvua ni baraka.
Asante sana. Mpige makofi huyo MCA.
Hapana, sijamaliza. Niendelee ama nisiendelee?
Mimi nitakufanyia mambo ya fertilizer. Wewe Kawaya, utanifuata, nitapanga hiyo mambo ya fertilizer.
Iko kitu ya pili, Your Excellency. Kitu ya pili, ngoja. Ngojeni niongee. Niongee ama nisiongee? Niendelee ama nisiendelee? Mheshimiwa Rais, sijapata nafasi ya kuongea na wewe. Hapa Ukambani, unaona ile maembe? Ile maembe na fruits za hapa ni mingi sana. Lakini hatuna fruit processing plant. Tunaomba moja tu ututafutie. Ya mwisho, ya mwisho, tunataka wewe uendelee na hiyo moyo. Sisi tuko na wewe na usiogope, tuko na wewe. Asante.
Na wabunge wengine wengi, niko na Kaki, mbunge wa kutoka Kitui South, mpigeni makofi. Niko na Nimrod Mbai, mbunge wa kutoka kule Kitui, mpigeni makofi. Niko na Mwingi Mutuse, mpigeni makofi. Niko na Fabian Chule, mpigeni makofi, wa kutoka Kangundo. Niko na CNN, mbunge wa kutoka kule Kitui West, Mwingi West, mpigeni makofi. Niko na Joshua Mwalyo, mbunge wa Masinga, mpigeni makofi. Na niko na viongozi wengine wengi, watu wa Mwala, mimi sitaki kusema zaidi hapo. Najua mumesimama kwa mvua, nyinyi ni watu wazuri sana, nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Asanteni sana, Mungu awabariki na tunawapenda sana. Thank you very much. Haya, huyu Kawaya ameniambia kuna college hapa wanataka bus, si namna hiyo? Sasa wewe Kawaya, nitakusaidia milioni 5 on Monday. Ulete hapo, ujaze, ununue basi ya hawa watoto wa hapo shule hiyo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much. God bless you.